Umia?
Hapana.
Pole ustazi. Ustazi, pole sana.
Sijaumia.
Pole ustazi.
Sijaumia. Intansurullaha yansurukum. Ukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na Mungu naye anakunusuru. Kwa hiyo sijaumia vijana wangu.
Pole sana.
Asanteni sana vijana wangu.
Pole sana shehe wangu.
Mungu awabariki sana. Muendelee na moyo huo.
Hujaumia kabisa.
Sijaumia, niko salama kabisa.
Inshallah. Pole ustazi.
Nendeni tu, Mungu awabariki. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia inshallah.
Inshallah. Inshallah. Pole ustazi.
Haya vijana.
Vipi una tatizo gani? Una kofia? Umepatwa na nini? Umechafuka. Kofia iko wapi?
Mke wangu yalonikuta leo ni majanga. Wenyewe wanasema Kiswahili cha mjini. Nimepata na madhuruba ya hatari kweli kweli. Si unajua hii njia ya kuelekea msikitini pale kuna kona moja unaingia hivi, alafu kuna ile kona ya mwisho pale kabla hujafika msikitini. Pale kuna vijana fulani wanakaga kaga pale. Wakishakaa pale waga wanavuta mabangi, wanavuta masigara, wanafanya mambo mbalimbali ya ajabu. Sasa siku za nyuma nilikuwa napita kama na wadharau, lakini ikakaa ikanijia fikra, nikasema kati yao inawezekana wakilinganiwa wapo ambao watakubali na watamrudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilipita juzi nikaongea nao, wakaniahidi kwamba watafikiria, inawezekana wakabadilika. Sasa nimekaa siku mbili tatu, leo nilivyokwenda msikitini, wakati nakwenda nikaenda pale.
Nikawasalimia nikapita. Wakati narudi sasa, nikaamua niende niongee nao tena. Basi wakati naongea nao, lakini nikaamua niwaigize kama wanavyofanya, nikawaomba sigara. Nilichokosea sasa, ile sigara baada ya kuichukua mimi nikaichukua nikaikanyaga hivi katika lengo la kuleta ujumbe kwamba kile wanachokifanya sio kitu kizuri. Kilichotokea Mungu anajua. Yaani walinitolea visu, mapanga, vishoka vile vidogo vidogo, wakaanza kunikimbiza. Yaani njia nzima nikaanza kuanguka, nainuka, nakimbia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinitia wepesi wa ajabu. Nilikuwa na mbio za ajabu, hata sijui nimezitoa wapi. Tuna mguu nilivyoumia.
Pole pole pole, taratibu. Lakini mume wangu, mi jamani, mi hata sioni haja ya kuanza kuwahimiza hivyo. Angalia sasa mpaka wanaifikia kukupiga hivi mume wangu. Unajua tukisali mimi na wewe tayari inatosha, sio lazima mpaka uende ukawahimize watu. Sasa angalia, si wangekuua mume wangu. Hebu achana nayo maswala kuwaenda kuwahimiza watu waswali, watajua wenyewe. Sisi tuswali, mimi wewe na watoto, tukisha swali basi yatosha.
Mke wangu, sema astaghfirullah mara tatu. Mke wangu,
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
alafu nitaendelea. Hilo unalolisema ni sawa na kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii kazi si kwamba nimeianza mimi. Kazi hii walianza mitume enzi na enzi, na Mwenyezi Mungu alileta mitume kwa wakati na kwa maeneo, akaleta mitume, na mtume wa mwisho alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad, kazi hii ilirisiwa na maswahaba. Maswahaba wakawa wanafanya kazi kadi ya sahaba na swahaba na swahaba mpaka maswahaba wakaisha. Kazi hii ikaja kwa mashehe, baadaye ikaja kwa maimamu. Lakini kwa sasa kazi hii ni ya kila Muislamu, ni jukumu lake kuhakikisha analingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukisema kwamba hii kazi ni iache ati kwa sababu ya mtihani tu mdogo, ni sawa sawa na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii inapaswa tuendelee kuifanya na tuendelee kufanya subira kwa haya changamoto tunazokutana nazo. Hakuna kazi ya Allah. Kuna watu wamepigana vita, wamekufa, wamepata madhila mbalimbali na hawakuacha dini ya Allah mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo sisi hakuna sababu ya kuiacha. Tuendelee kuwalingania, kwa sababu wale unaoona watu wa ovyo ovyo kati yao ukiwalingania, basi unapata katika 10 hata ukipata wawili, na wale wawili wakaenda wakawabadilisha wenzao. Basi unaona mke wa nani hapa kati wale huyu jamaa tumemlingania juzi kati, ameshaanza kubadilika sasa hivi, anaenda msikitini, anafunga Ramadhani, na mumeo unamuona kashaanza kubadilika sasa hivi. Kwa hiyo tusikatishwe tamaa na hizi changamoto. Changamoto katika dini ya Allah lazima ziwepo, na ndio maana kuna watu walikufa sababu ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu. Unalingania dini wanakuua. Kwa hivyo, lakini ukishakufa unakuwa umekufa shahidi. Tuendelee tu kuvuta subira na tuendelee, Mwenyezi Mungu atawajalia siku moja mtaa mzima kutakuwa na Waislamu watupu. Wafanye subira inshallah. Kwa hiyo mke wangu, hizi changamoto ni za kawaida tu. Kwanza hizi ndogo, watu wamepata majanga.
Kula banda mwanangu, kula, una matatizo gani? Kula bamira. Alafu hebu ngoja. Ngoja kwanza. Umefunga mlango?
Nimefunga mume wangu, kwa nini kudanganya? Nimefunga mume wangu.
Sije nikaenda kufungua. Umefunga na magogomeo?
Nimefunga tena nafungua kabisa.
Afadhali lao.
Wala usiwe na wasiwasi. Nimefunga nafungua kabisa. Kuwa na amani kabisa.
Unapokula usitafune kwa nguvu, mtu akipita na kusikia meza hata mfupa.
Sasa atamung'unya mume wangu. Mbona kulisha mtu vibaya bwana? Kula mwanangu. Sawa baba. Kula.
Maana huu mwezi huu isifike muda wa kufuturu, tunapata majirani wengi tena wasisikie, wengi wanapita karibu na jikoni. Waislamu wengine, Waislamu majina tu, wakisikia muda wa kufuturu kama huu ndo wanapita sana nyumba za watu sana.
Kwa ibara kuja kusalimia.
Ehe, Nasikia shehe upo. Waajabu sana. Alafu Sharifa na Mario, mnapokula kama hivi kuleni vizuri, ili kesho panapokucha mfunge, sawa?
Sawa baba.
Eh?
Sawa baba.
Mtu yeyote asiyefunga hatopata nguo za sikukuu wala viatu, sawa?
Sawa baba.
Atakayekatisha katikati pia hapati.
Sawa baba.
Komaa mpaka mwisho, sawa?
Sawa baba.
Eh. Alafu Karimu, nimepata taarifa zako wewe. Mimi nimepata taarifa zako wewe. Wewe kwa nini unakula kwa watu? Kwa nini unaenda kufuturu kwa watu?
Baba, mimi sijawahi kwenda kufuturu kwa watu.
Wewe usinidanganye wewe. Eti tiambie ukweli, ameenda kufutuhu kwa watu hajafutuhu huyu.
Kweli baba.
Sasa alafu unabisha.
Ananisingizia baba.
Anakusingizia wapi? Kwani unaenda kufuturu kwa masikini kama yule wa nini? Mtu anakufutulisha mlenda wa nini? Nisipoona unafuturu kwa watu wa ovyo ovyo, sawa? Nasema samaki mkunje wangali yuko mbichi. Na mimi nakukunja kabla ukiwa hivi hivi mbichi. Ukiiva utanisumbua wewe.
Wewe, no. Amka basi alfajiri hiyo. Si umesema nikuamshe?
Shetani! Shetani!
Shetani yuko wapi? Mimi si nimesema nikuamshe, lakini mbona nakuamsha afu unaendelea kulala? Alfajiri mambo, amka ukaswali.
Mbona tena mchana saa hizi bwana? Mbona tena mchana muda kama huu?
Huko ni kumkaribisha shetani huko.
Hata mke wangu kulaka zenye mbili tu, mimi sitalipa.
Umechoka nini?
Niache nilale bwana, niache nilale bwana.
Utalipa baadaye ndio lini? Lakini mimi nimeshakuamsha, usiseme sijakuamsha.
Nitasali baadaye hizo, nitalipiza tu.
Mimi sielewi kama jamaa atafanikiwa.
Ah, mwanangu sikiza nikwambie. Yule mshikaji namkubali kinyama. Mimi nakwambia.
Kaa kweli, lakini wangu si unajua tena mama swala na nini.
Wewe subiri ujue.
Yeah.
Niambie mwanangu.
Ah, kama kawa.
Issue vipi?
Ah, fresh.
Kabla ya yote kwanza hebu tuambie kwa uhakika au
Ah. Yani fresh, yani fresh kabisa.
umeamini eh?
Yani nimefika pale kwanza.
Ili jembe. Eh?
Walikuwa wamelala.
Eh?
Mara kidogo Mwarabu kawashtua. Unajua muda wa kuswali walivyotoka tu nikapiga hizo.
Tatu.
Ah, sasa kumbe vipi? Mimi si mtu hatari.
Wewe jembe mwanangu.
Yani door to door, door to door, hapa visongi tu.
Kwa hiyo mwanangu uhakika mambo fulani.
Yani fresh na hivi unajua tena Idi pili kuogelea bichi.
Eh? Ah, kama asa mwanangu Jumapili tukose tena.
Nina katoto. Nina katoto oh, mchako nikamwambia usiwaze.
Wewe una mtoto wako. Mimi nina mtoto mkali kuliko wako.
Baridi ila tutakutana hiyo Idi pili huko.
Jumapili eh?
Leo zamu yangu futari.
Ah, sasa subiri kwanza. Uhakika mwanangu.
Yani fresh.
Kwa hiyo siku hiyo kama kawaida.
Hivyo yani fresh yani.
Haina.
Hivyo yani.
Mwanangu uliba na viela.
Baridi.
Basi mfanye kazi haraka haraka mmalize ili muwahi kwenda chuoni. Na mkishafika huko mkikutana na watoto wenzenu muwaelekeze umuhimu na fadhila za funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa? Lakini vile vile mumsikilize vizuri ustazi vile anavyowafundisha na museme na wenzenu maneno mazuri. Sawa sawa, eh? Na ujitahidi sana mwaka huu unategemea umalize juzu ya kwanza, sawa? Alafu na wewe ujitahidi umpikie dadako. Umesikia? Ujitahidi sana mpikie. Basi mimi niwatakie kila kheri. Muwahi madrasa, sawa?
Kwanza wewe leo umefunga?
Ndio mimi mwenzako nimefunga.
Kwanza wewe unajua maana ya kufunga?
Ndio najua. Kwanza mimi nimeambiwa nyumbani. Baba ameniambia hata kama sijafunga aninunulie nguo za sikukuu. Nyumbani hatupiki pilau siku ya sikukuu. Kwa kwanza kwa sijafunga nyumbani sili. Ndio hivyo sasa maana kufunga. Sasa subiria nikafunga.
Nyie hamjui kufunga. Unafunga kwa hiari yako. Yaani sio kwamba sijui ufunge afu ndo ununuliwe nguo za sikukuu. Unafunga ndo sheria ya dini inavyosema. Yaani ukifunga unapata thawabu wewe, wazazi wako wote wanapata thawabu, ndugu zako waliotangulia mbele za haki wote wanapata thawabu. Lakini nyie wazazi wenu wanaambia mfunge afu ndo mpate nguo za sikukuu. Hivyo sio sheria ya dini. Wewe umefunga? Mimi nimefunga lakini ndio naumwa. Baba kaniambia nisipofunga sili nguo za sikukuu, sipiki pilau. Ha, wewe yani kama unaumwa hautaki kufunga, unaweza hata ukatokea tatizo lolote lile likakukuta. Kwanza wewe upo sura gani?
Mimi ndo kwanza nipo ila sina mambo. Wewe mwenzangu upo sura gani?
Karimu upo sura gani? Mimi niko na
Balozi wewe upo sura, Muhammad wewe upo sura gani?
Basi tuondokeni.